Vyama vya walimu nchini KNUT na Kuppet vimekubaliana na mamlaka ya afya ya jamii SHA kuhusu mazingira yao ya matibabu, vikiondoa vitisho vyao vya mgomo. Kwa mujibu wa walimu, SHA imekubali kusimamia viwango vyote vya matibabu, huku mamlaka hiyo ikitoa onyo kwa hospitali dhidi ya kuwalipisha walimu pesa zozote. Kevin Mutai anaarifu zaidi kutoka jiji la Mombasa.
Kikao maalum kati ya walimu na wasimamizi wa mamlaka ya afya ya jamii SHA pamoja na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kiliandaliwa jijini Mombasa kutatua mzozo uliopo kuhusu bima ya matibabu ya walimu. Kuu zaidi ni kuhusu malipo wanayotozwa walimu hospitalini, vyama vya walimu vya KNUT na Kuppet vikizua hoja kali na maswali chungu nzima kuhusu sababu za walimu kulipa pesa hizo licha ya wao kutozwa ada za SHA.
Much as we have a comprehensive cover, teachers still pay service providers. We have agreed with SHA that this must stop, and any service provider that shall charge any teacher extra payment, they call it copay, shall be deregistered, and the name of that service provider shall be put on Kenya Gazette.
We essentially are providing what is a comprehensive cover for Mwalimu Cover. What does comprehensive mean? It means that the teacher can access services within the applicable limits and that facilities are not allowed to co-charge the teacher.
SHA pia inasema itaondoa vizingiti kutokana na changamoto za kimitambo hasa zinazowakumba wagonjwa, TSC na mamlaka hiyo zikikubaliana kuimarisha bima ya walimu.
There is going to be a revision upwards to where it were on the issue of the capitation, especially on the capping of the outpatient cover.
SHA is engaging providers. We are negotiating tariffs with them. Those are the tariffs that will be set, and that those are the tariffs that will be applicable to ensure that a teacher walks in and walks out without co-payment.
Kadhalika, viwango vya matibabu kwa walimu wanaougua magonjwa ya muda mrefu au chronic diseases kwa kimombo wamepata afueni sasa, kwani SHA imekubali kusimamia matibabu yao hadi hospitali zilizoko nje ya nchi.
For chronic diseases, service providers shall provide drugs for 3 months. High blood pressure, diabetes, service providers must, and we've agreed, must, or if I want to be very specific, shall provide 3 months drugs to our teachers who have chronic illness.
The cover guarantees comprehensive access to specialized services, including advanced cancer care, specialized surgical procedures, IVF, and other fertility treatments. SHA has since approved Nairobi West Hospital to offer this service.
One of the more successful stories is that from tonight, the first patients who cannot get service or treatment in the country will be flying to India tonight.
Kamati maalum inayojumuisha wadau wote imebuniwa na kupewa kazi ya kufuatilia makubaliano hayo. Pia SHA imetakiwa kuongeza hamasa zaidi kwa walimu ili wote wapate kufahamu zaidi kuhusu mpango mpya wa bima chini ya mamlaka hiyo ya serikali. Kevin Mutai, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.